Anasema, yani natamani ninapozungumza, natamani nifungue ule moyo wako, afu napachika kile kilicho ndani, napachika nga, afu na wewe ndio spidi unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asubuhi ya leo, hivi sasa ni asubuhi. Haleluya, haleluya. Natamani usiku wa leo tunapomalizia asubuhi, yani utoke huu mwaka unapoingia 2020, unapoingia mwezi wa pili mwaka 2026, yani uwe ni mtu wa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu wa matokeo. Sio kuna mtu ananielewa. Uwe ni mtu wa matokeo, sio matokeo negative. Ukienda kule kwenye story zamani tulikuwa tunaandika, unasikia "Write the impacts of barter trade." Angalia ndani mwako unavyochambua, unachambua zote, unaambiwa kuna negative na positive. Sasa mimi hapa ninazozungumza mwanangu za aina hii positive tu. Haleluya, haleluya. Ninazozungumza leo ni positive tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, tunapozungumza neno la Mungu, tunapozungumza neno la Mungu ndani ya mtu lazima lilete mabadiliko, lazima lilete uhuisho, lazima lilete mtazamo mpya, lazima libadilishe muonekano wa mtu, lazima libadilishe status ya mtu. Neno la Mungu likiingia ndani ya mtu, haleluya, lazima libadilishe. Kwa hiyo ndio maana akasema kijana mwenye matokeo au kijana na matokeo. Matokeo yapi? Akilipata neno la Mungu, akifundishwa vile linavyosema ndivyo anatakiwa na yeye awe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio anatakiwa awe hao. Aligusia mwanzoni pale mtumishi akasema the way unaona lenyewe linakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachomaanisha neno la Mungu ambalo linaingia ndani kwa mtu, linapoingia kwa mtu linambadilisha mtu katika, nisema hautaandika sana, nukuu tu, na mimi napiga summary. Bwana Yesu asifiwe. Wamegonga sana vitu vya nyuma. Linambadilisha mtu katika nyanja tatu kuu kwenye maisha ya mtu, au ni kijana au ni mzee. Nakumbuka pale mwanzoni akasema unategemewa. Kama unategemewa, maanake lazima ukae ukijua ya kwamba nategemewa, kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba nabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, neno la Mungu likiingia ndani ya mtu linambadilisha nafsi, linatengeneza nafsi. Cheki, nafsi ina makando kando fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ina mauchungu, ina makukatishwa tamaa, ina matukano, yaani yameingia humu kwenye nafsi, yamekaa matusi, yamekaa huko. Mtu alikutukana mwaka juzi, umekaa hapo, unakaa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikusengenya, umesikia, umekaa nalo. Haleluya, umekaa nalo. Anaponya kwanza, hilo neno likiingia, anaponya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Linaponya nafsi. Kwa hiyo hakikisha cha kwanza, usalama wa neno la Mungu linapoingia kwako linahakikisha linatengeneza nafsi. Linatengenezaje nafsi? Ni kwa sababu lenyewe likiingia ndani, anasema Yesu akiingia ndani yako, kaa ndani yako, maana yake naye atakaa ndani yako na wewe utakaa ndani yake. Kwa hiyo maana yake huko ndani hakitakaa kitu kilicho nyonge. Bwana Yesu asifiwe. Hakitakaa kitu ambacho cha kando kando. Kwa akiingia kuna ugonjwa kuna na anaondoa. Kuna nini? Okay. Cha pili, anaponya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anaponya mwili. Anaponya mwili. Tulipokuwa tunaabudu, niliwahi zungumza mahali nikasema hivi, unapomwabudu Mungu, ndani yako unamfanyia ibada Mungu. Kwa hiyo ndani yako kama kuna kaugonjwa kalikuwepo, na hata kama unajua ni kaugonjwa kako ndani yako au kaugonjwa, kwa sababu katafika mahali kanatamani kuabudiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kanatamani kapelekwe hospitali kakusumbue kamalize hela, kanatamani kakusungushe huku kamalize hiki, lakini wewe unasema Bwana ndio ninamwabudu, ninamuinua, sikuinue ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kuinua Mungu, ule mwili unapata breakthrough, unapata mpenyo, ugonjwa wenyewe unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wenyewe unatoka. Kwa nini? Umeinua kitu ambacho unatakiwa kukiabudu. Kwa hiyo mwili unaponya. Bwana Yesu, unaponyeka. Haleluya, haleluya, unaponyeka. Kwa hiyo ukafikiri neno la Mungu linasema uongo, halisemi uongo. Nitakupeleka baadhi ya vitu. Halisemi uongo. Likiingia ndani ya mtu lazima lifanye mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Likiingia ndani ya kijana lazima lifanye mabadiliko. Ni vile tu saa nyingine tuna kikiburi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Likiingia ndani ya mtu lazima lifanye mabadiliko. Kwa hiyo anaponya mwili, anaponya mwili. Haleluya. Cha tatu ni jambo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika.
Ya kwamba akiingia ndani kitu kinachoitwa uchumi lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mgeuke mtikise jirani yako mwambie acha kukaa kizembe. Acha kukaa kizembe. Tumepokea mengi sana leo. Lazima yakiingia ndani yetu tubadilike mwili, uchumi na nini jamani? Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa neno la Mungu. Neno la Mungu. Nakupa mfano namba moja. Mfano namba moja ni Bartimayo kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tu mfano. Mimi nataka tupige tu story ambazo ndani yako ukiondoka hapa lazima utapata kitu. Bartimayo kipofu alikaa njiani. Haleluya. Alikaa njiani akiomba. Alikuwa afanye maombi haya tunayoomba leo. Alikuwa ni bega. Yaani anaomba hela. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anaomba hela, alikuwa hana uchumi. Lakini ukitazama ndani yake alikuwa na uchumi. Lakini kitu gani kilimpelekea asiwe na uchumi? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilimpelekea asiwe na uchumi? Alikuwa haoni. Inawezekana macho yake yalikuwa pengine ndio yalimfanya asione, au mimi na wewe tunatafakari hapa. Na ikawa najiuliza hii inakuwaje? Lakini Mungu anakuambia impact, you must have an impact. Lazima kama kijana wa Kikristo, lazima kama kijana aliyokoka, lazima kijana anayetangaza asema mimi nimembeba Yesu, naenda naye, lazima tuone ile wearing style yake imechange. Tuone kwamba hata kuongea ndani ya nafsi yake kumebadilika. Tuone hata uchumi umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia nikupitisha. Amekutana Bartimayo kipofu yuko kando ya njia. Alafu ghafla msafara unatokea. Wakati unatokea, jamaa alikuwa masikio anasikia. Akasikia, jamani, kuna nini huku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nini huku? Akasema yule Yesu Nazareti anapita. Bwana Yesu asifiwe. Anapita. Sasa cheki. Alishapata habari zinazozungumza habari za Yesu. Story ya Yesu zilishapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ni Yesu Nazareti anapita, akasema oh mwanangu, ili dili tayari limeshatoboka hili. Bwana Yesu asifiwe. Ili dili limeshatoka. Kwa nini? Namfahamu Yesu. Amen. Namfahamu. Kwa nini? Alimuondolea aibu jamaa mmoja kwenye harusi yake. Alibadilisha maji, walipoishiwa divai akasema, anakamata sije akaonekana wameiba. Akasema mwanangu, hapa tunafanyaje hapa? Tengeneza juisi. Akatengeneza juisi kanoga. Kwa hiyo alikuwa na historia. Alipogundua akasema, simwachi mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa jamaa akaanza kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu Yesu. Check sasa. Haleluya. Nataka nikutahadharishe kitu hapa, nikuonyeshe kitu hapa. Wakati jamaa anaita, moyoni mwake anajua kabisa mimi leo, inawezekana kwenye nafsi yake akawa anajua kabisa kipingamizi cha mimi ni macho, kwa sababu sioni, lakini nikiona hela hizi hapa, nikiona kazi hii hapa, Bwana Yesu asifiwe, nikiona fursa hizi hapa, ndio macho yangu haya yakifumbuka tu, mimi kazi ninayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichokuwa anakitazama inawezekana aliona kabisa mimi issue yangu kubwa ni macho. Kwa hiyo Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu. Jamaa akasema wewe mwanangu, angalia msafara wa mwalimu unausumbua. Amen. Na waliosema wakifuatilia pale kama sio wanafunzi ila ni raia. Nao wamejiunga, tunaenda raia. Wanaondoka raia. Wewe tunaenda wote mwenzeni, na mimi nataka nijiunge. Hata kusema wanisaidie kwamba mimi ni kipofu nisaidie mwenzeni tuungane. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaharibu msafara. Haleluya. Sasa nisikilize. Nilikuwa najaribu kutafakari Yesu kwa kelele zile wanazoimba, wanaenda wanaimba Yesu hosana, sijui wanaimba nini wachoka. Kwa kelele zile alisikiaje sauti ya Bartimayo kipofu? Amen. Amen. Na mimi na wewe tujiulize sasa, alisikiaje? Kwa kelele zile alisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini nachotaka nimaanishe? Unapotaka matokeo lazima ufight. Amen. Unapotaka matokeo sio kila mtu atakuelewa. Haleluya.
Unapotaka matokeo, wengine wanakukataa saa hiyo hiyo. Jamaa akasema wewe rudi nyuma wewe. Unaharibu msafara. Bwana Yesu asifiwe. Unaharibu. Jamaa akasema, akatulia kidogo, akatulia tena, kakiwasha. Yesu mwana wa Daudi, wewe una kakiwasha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na vijana hapa. Naongea na vijana hapa. Kuna saa tumekutana na vitu kama hivyo. Kunataka kutoka kwenda mahali, tunakutana na vizuizi. Ah, basi mimi ngoja nirudi tu mimi. Unajua kwanza nikitazama hata ukoo wenyewe mimi niko.